Sasa leo, ndugu waandishi wa habari, tumewaita kwa ajili ya kuweza kutoa maelezo mafupi ama utambulisho juu ya tukio letu muhimu sana ambalo litafanyika pale nchini China, kwa maana katika mji wa Guangzhou. Tukio hilo kama mnavyoliona hapo kwenye bango nyuma inaitwa Tanzania China Business Forum. Kwa kama ilivyo theme kwamba hii ni forum ya kibiashara ambayo inawakutanisha Watanzania pamoja na Wachina, kwa maana ya wafanyabiashara ambao wapo Tanzania na ambao wanasafiri pengine kuelekea katika nchi ya China au ambao wanaitumia nchi ya China katika kuendesha maisha yao kwa maana ya biashara kwa namna moja ama nyingine, lakini pia kuwakutanisha wale wazalishaji ambao mara nyingi wamekuwa wakizalisha bidhaa ambazo tunaziona kwenye masoko yetu ya Tanzania, au pia wale wasambazaji ambao wamekuwa ni wasambazaji wakubwa sana wa bidhaa hizo ambazo zipo katika soko letu la Tanzania. Kwa tarehe 20 tuna booth letu kama Tanzania. Tumekuwa tukipata bahati ya kupewa nafasi ya kuonesha bidhaa zetu. Kwa hiyo kuanzia tarehe 29 mwezi wa 4 tutakuwa tuna booth letu ambalo tutakuwa pale kwa ajili ya kuweza kuonesha bidhaa ambazo zinapatikana katika nchi ya Tanzania. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania ambao wana bidhaa zao kutokea hapa Tanzania, kutokea katika maeneo mbalimbali, kwa maana ya wakulima wale ambao wanalima bidhaa mbalimbali, kwa mfano labda wanalima soya beans, wanalima ufuta, wanalima kahawa, korosho, parachichi, pilipili na kadhalika. Wanapokuja China waje na hizo bidhaa angalau hata kilo, hata robo kilo, robo kilo, ili angalau basi itakavyotokea kuna hiyo booth, tukikukaribisha uje pale uweze kuonesha na kuweza kutafuta wateja. Kumekuwepo na biashara nyingi sana ambazo zinafanyika katika nchi ya China ambazo zimekuwa zikifanywa na Watanzania ambao wanaishi nchini China, lakini ambazo pia zimekuwa zikifanywa na Watanzania ambao ni wakuja, yani wale wakuja na kuondoka. Na madhara yake yamekuwa sio mazuri, kwa maana yamekuwa akiichafua taswira ya nchi yetu. Sasa Mheshimiwa Rais anapambana sana katika kuhakikisha anaweza kuamini, anaweka sheria ambazo ni nzuri na madhubuti kwa manufaa ya nchi katika kuhakikisha kwamba analinda vizazi vya leo na vya kesho. Kwa mfano, kuna biashara za madawa ya kulevya. Biashara za madawa ya kulevya zimekuwa ni biashara ambazo zimekithiri sana katika nchi ya China, lakini zimekuwa zikifanywa na wananchi kutoka katika nchi mbalimbali. Na sisi Tanzania siwezi kuficha kwamba ni miongoni mwa nchi hizo ama ni miongoni mwa nchi ambazo zimekuwa zikihusishwa na biashara hizi za madawa ya kulevya. Na Watanzania kadhaa wamekuwa wakikamatwa katika biashara hizo za madawa ya kulevya. Kwa mfano, katika kipindi cha mwezi wa tatu, nazungumzia kuanzia tarehe 1 mwezi wa tatu mpaka tarehe 31, kwa maana ya siku labda siku ngapi zilizopita, siku 6 7 zilizopita, jumla ya Watanzania 7 wamekamatwa kwa kujihusisha na madawa ya kulevya. Na Watanzania hawa wamekuwa, of course, kutokana na sheria za nchi ya China, wamekuwa wapo katika mikono ya kisheria na uchunguzi unaendelea kufanyika, lakini pia hukumu zitatoka.